Tunasoma neno la Mungu kama alivyoliandika Mathayo Mtakatifu. Hii ni sura ya 5 tunasoma. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akiwafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya maji. Heri wenye njaa na kiu ya maji, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye mioyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye mioyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Sasa ndugu zangu wa Kristo, neno la Mungu linatufundisha sisi tuwe wapatanishi. Hili ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu.